Kwenye swala la uzinduzi ambalo nimeombwa nisimame kuzungumzia habari ya uzinduzi. Habari ya uzinduzi ilikuwa wilaya waliishika kwamba wangekuja kufanya uzinduzi, lakini wametupa nafasi sisi sasa tuweze kufanya uzinduzi. Maana yake sasa tunaangalia tunawezaje kupata pesa ili tuweze kufanya uzinduzi wa kuitambua Chanzo cha Matumaini Tanzania ndani ya kata yetu. Hawajaitambua wengi. Mpaka sasa tuna wanachama 100 waliojiandikisha, waliojisajili kwenye Chanzo cha Matumaini Tanzania. Tuna wanachama wangapi? 100. Ina maana kama sasa kuna wageni wengine watakuja kujiandikisha, sasa wanaanza 101 na 2 na 3 na 4 mpaka tunapoendelea. Lakini pia jana nilikuwa kwenye kikao cha viongozi wa juu, walisisitiza mno ili tuweze kuhamasisha wanachama ili waweze kujiunga kwenye Chanzo cha Matumaini Tanzania. Tuna wajane kama tulivyosema, tuna yatima kama tulivyosema. Tunahitaji siku ile ya uzinduzi, sio tusherekee tu uzinduzi wa Chanzo cha Matumaini Tanzania. Tunahitaji tusherekee na wajane na yatima na walemavu. Angalau ndani ya kata yetu tunajua wenye wahitaji ni wengi sana, lakini kwa kuanza tu kwa uchache wetu, tuanze na wachache, mafungu machache machache. Tukipata walemavu watano, yatima watano, wazee watano, watoto waishi mazingira magumu watano, tukiwa na watu hata 50 kwa uchache wetu, basi tutaanza na hao kuwapa baraka zetu kupitia Chanzo cha Matumaini Tanzania. Tupo, tunawika, tunasikika kila kona. Ndani ya wilaya ya Ilala tuna kata 36. Ndani ya kata 36 tunaofanya vizuri katika kata 36 ni kata ya Pugu, kata ya Buguruni, tunafanya na kata ya Ukonga. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, yale ambayo nimeweza kueleza kwa kifupi, na wale wageni hatutaweza kumaliza yote mahali hapa, lakini kadri mtakavyokuja ndivyo mtaweza kufanya nini, kujifunza vitu mbalimbali. Asante sana mwenyekiti.
Hapa ni kumsemea mama. Taasisi iko maalum kwa ajili ya kumsemea mama. Nafikiri wote tunaona jinsi mama anavyofanya. Tanzania sasa hivi imekuwa kama Ulaya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumsemea mama kwa mazuri yale anayotufanyia, kujiunga kwa pamoja, kufanya ushirikiano na tuweze kwa wingi wetu, nafikiri tunaweza. Lakini kama hatutakuwa kwenye ushirikiano, hata kama tunamsemea mama, hatuwezi kusema kwa umoja. Lakini kwa ushirikiano wetu, kama tutakuwa tumejipanga vizuri, basi tunaweza. Mama na yale mafiga yake mawili yaliyobakia, yani inaonyesha mafiga matatu. Kwa hiyo naomba tufanye ushirikiano, ushirikiano wa kweli.
Fomu hii hapa. Hii fomu ukiipata utaisoma, ina maelezo yote. Umezaliwa tarehe gani, una miaka mingapi, unafanya kazi gani na unakaa wapi. Utakapojaza hii fomu sasa, kuna shilingi utatoa shilingi 8,000. 8,000 hiyo itakupatia kitambulisho cha CHAMATA. Hiyo fomu hiyo itakuelekeza kila kitu, wewe isome hiyo fomu, itakuelekeza kila kitu. Ikisha kuelekeza sasa, pale utakapochukulia hiyo fomu utalipa shilingi 8,000. 8,000 hiyo itakwenda kukuandalia kitambulisho chako ambayo itakuwa ni niseme labda ni kinga au ni ngao yako pia. Labda sijui kuna mmoja hapo mwenye kitambulisho hicho hapo, atuonyeshe tu wakione. Tunaomba katibu akione kitambulisho hiki kitakuwa hivi. Huku nyuma ni picha ya mama, huku mbele ni picha yako mwanachama. Na wakati wa kukitumia hiki kitambulisho, wakati tunapokwenda kwenye matamasha mbalimbali, lazima uwe na hicho kitambulisho. Matamasha yoyote ambayo tunaitwa CHAMATA, tunakwenda na hivi vitambulisho. Hiyo t-shirt siku ya uzinduzi tutaitumia siku hiyo kama uniform zetu sisi. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri wote tukawa kwa pamoja, siku hiyo tukawa tumevaa uniform tukafanana. CHAMATA.